Habari za asubuhi, karibu sana katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyoandikwa na kuchomoza asubuhi hii ya leo Jumatatu ya Julai 15, 2024. Moja kwa moja na kamata gazeti Mwananchi mkononi mwangu. Gazeti hili limeandika manabii wacharuka sasa wajibu mapigo. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya 4. Sakata aliyepotea tangu Septemba 2023, ndugu washusha mzigo kwa polisi. Wadai alichukuliwa na polisi akiwa safarini, wafichua walivyoombwa rushwa. Mulilo afunguka asema wanamtafuta kwa tuhuma za utekaji. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya 4 ya gazeti hili la Mwananchi. Viongozi walaani kushambuliwa kwa Trump. Habari kamili imeandikwa katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi. Pia CCM ya mjibu Chalamila maandamano wafanyabiashara, masaibu ya kisheria yanavyoweza kukufikisha unapoishi kama kimada. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Nipashe, kupitia kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika watoto wajifungua, Samia hakuna kichwa, aonya. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa 2. CWT yabaini shida nyingine kwenye kikotoo cha mafao. Gamondi awatumia ujumbe wa kina chama. Trump apigwa risasi, ashukuru FBI kwa kumnusuru. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya 19. Mbowe, miradi inatekelezwa kwa fedha za wananchi, si hisani bali wajibu. CCM yaagiza wafanyabiashara wote Kariakoo iliyoungua sasa warejeshwe. Wananchi walia kucheleweshwa huduma ya maji DAWASA, vigogo wapewa angalizo. Habari hii pia imeandikwa katika kurasa ya 3 ya gazeti hili la Nipashe asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu asubuhi hii ya leo, gazeti Habari Leo, kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika Samia akuza kilimo, NFRA kununua mazao kila msimu, vituo vya ununuzi wa mazao 72 vyawekewa mfuko kidijiti. Habari hii inapatikana katika kurasa ya 2 ya gazeti hili la Habari. Majaliwa ataka mahubiri ya maadili, ataka watoto wa kike waachwe wasome. Nataka kufahamu zaidi kuhusiana na habari, kamata gazeti hili la Habari Leo, nenda katika ukurasa wa 2. Korti yanyoosha waliokula fedha za urasimishaji makazi, wataalamu BOT kutoa elimu ya fedha Komoro. Hati za ardhi 1134 zatolewa Sabasaba. Habari hii imeandikwa katika kurasa ya 3 ya gazeti hili la Habari Leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Zanzibar Leo, kupitia kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika kutokea visiwani Zanzibar, Dr. Samia, Tanzania kuzalisha tani milioni 3 za chakula, aeleza mikakati kuimarisha hifadhi ya chakula, awataka wananchi kulima kibiashara. Dr. Kijaji aimiza fursa biashara ya kaboni. Watu 1628 watibiwa moyo maonesho ya Sabasaba. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya 3 ya gazeti hili la Zanzibar Leo. Trump chupuchupu akihutubia jukwani. Takufahamu zaidi kama gazeti hili, nenda katika kurasa ya 9. Habari hiyo imeandikwa hapo kwa undani zaidi. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Uhuru asubuhi hii ya leo. Gazeti hili limeandika Rais Samia ashtushwa mimba za utotoni, pia awahimiza wananchi kujiunga huduma ya bima ya afya, ataja faida za tume ya haki jinai. Habari kamili inapatikana katika kurasa ya pili ya gazeti hili la Uhuru asubuhi hii ya leo. Wazanzibari wasisitizwa kushirikiana na makarani. Chatanda aisifu serikali kufungua mkoa wa Kigoma. Trump anusurika kuuawa. Makala ataka maadili ufaulu shule ya wasichana Dar es Salaam. Ilemela yaokoa mamilioni ujenzi wa vyoo na madarasa. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru asubuhi hii ya leo. Majaliwa aimwagia maua TAG ukuzaji watoto kiimani. Habari pia imeandikwa katika gazeti hili la Uhuru asubuhi hii ya leo. Nakamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Majira asubuhi hii ya leo, kupitia kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika Samia, tutaendelea kutekeleza mapendekezo tume haki jinai. Akoshwa ujenzi jengo la makao makuu ya polisi Katavi, ataka wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa polisi. Habari hii imeandikwa katika kurasa ya 4 ya gazeti hili la Majira. Makala aendelea kuisuka CCM da. Majaliwa aipongeza kanisa la TAG kwa kukuza watoto kiimani. Iga yatoa wito wananchi kutumia mfumo wa e-mrejesho. Habari kamili imeandikwa katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Majira asubuhi hii ya leo. Wafungwa na walinzi wa uawa katika gereza la Mogadishu. Serikali kuboresha minada nchini ili kukidhi mahitaji. Donald Trump chupuchupu kuuawa aendelea vizuri. Habari hii kutaka kufahamu zaidi kuhusiana na Donald Trump, kamata gazeti Majira, nenda katika ukurasa wa 4. Habari hiyo imeandikwa hapo. Na kamata gazeti la mwisho mkononi mwangu asubuhi hii ya leo, gazeti Mwanaspoti, kupitia na kutazama kile kilichoandikwa kwenye upande wa michezo asubuhi hii ya leo. Gazeti hili la Mwanaspoti limeandika Simba Sports Club ya Mgunda Mpanzu ya vuta winga Mnigeria ya muita Dinana Da. Yanga yashtuka. Imeshtuka nini Young Africans? Kama hata gazeti Mwanaspoti asubuhi hii ya leo uweze kufahamu kile kilichoandikwa hapo kwenye upande wa michezo. Yaondoa Baleke Dube mjini Gamondi afichua sababu. Alliance yafunika kriketi. Ukitaka kufahamu zaidi, kama hata gazeti hili la Mwanaspoti asubuhi hii ya leo uweze kupitia kile kilichoandikwa hapa kwenye upande wa michezo. Kufikia hapo, mimi sina la ziada katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyoandikwa na kuchomoza asubuhi hii ya leo kutokea nchini Tanzania. Lakini kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Habari Plus, hakikisha kwamba una subscribe ili wa kwanza kupata habari zingine zitakazokujia hivi punde.